Yes, tunafahamu kwamba shauri la Feisal Salum Feitoto maamuzi yake ya mwisho yametoka pia kutoka Kamati ya Katiba, Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ambapo walikutana tarehe 4 Mei mwaka huu katika kikao chake kusikiliza tena ombi la kutaka kuvunja mkataba la upande wa Feisal Salum Feitoto na klabu ya Yanga. Sasa wamefikia makubaliano kwamba hakuna mashiko kwenye sababu hizo, kwa sababu maamuzi ya awali yalikuwa yamekwisha toka kwamba mkataba wa Yanga na Feisal ni halali, kwa hivyo Feisal arudi katika klabu ya Yanga. Mimi nimeamua kumtafuta aliyekuwa mwanasheria wa Feisal Salum Feitoto kabla ya kuenguliwa katika jopo la wanasheria wa kumtetea Feisal katika kesi yake dhidi ya klabu ya Yanga. Huyu si mwingine ni Nduruma Majembe, na tunakumbuka kwamba wakili msomi Nduruma Majembe alikuwa akisimamia pia kesi ya Bernard Morrison ambayo walishinda kule CAS, wakawa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kumfanya mchezaji Bernard Morrison kuwa huru na kwenda kuitumikia klabu ya Simba. Sasa katika kesi hii ya Feisal Salum Feitoto, naye alikuwa ni miongoni mwa jopo la wanasheria wa kumtetea Feisal, lakini kwa bahati mbaya alienguliwa baada ya kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji kutupilia mbali review waliokuwa wameiomba. Nduruma Majembe ni naye kwenye line hapa, na swali langu la msingi kwa kesi hii ni kuhusiana na kesi ya Feisal. Ni mara ya tatu sasa maamuzi ya kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji inaamua kile kile ilichoamua tangu mwanzo.
Naam.
Tuanze mwanzo katika nyinyi harakati za kwenda kwenye kesi ya msingi pale. Kesi ya msingi ilikuwa ni ipi mpaka maamuzi yakawa yale?
Okay. Kesi ya msingi ilikuwa ni Yanga wamempeleka Feisal mahakamani. Mahakama tuseme kwamba hiyo kamati ya hadhi, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF wakilalamika utaratibu aliochukua Feitoto kuvunja mkataba. Feitoto alichokifanya alitumia kifungu cha sheria cha mkataba ambacho kilikuwa kinatoa nafasi kwake kuweza kulipa milioni 100, lakini pia kulipa na mishahara mitatu. Kwa vile alikuwa anapata mshahara wa 400,000, ilikuwa ni milioni 12. Kwa hiyo ilikuwa ni milioni 112, na hizo alilipa.
Kwa hiyo ilikuwa ni 400,000 sio milioni 4.
Naam,
Mshahara ilikuwa ni 400,000 sio milioni 4.
ni milioni 4,
Okay, kwa hiyo milioni 12.
ni milioni 12 kwa sababu ni miezi mitatu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ushahidi kwamba Feisal aliwalipa Yanga na akawaandikia na akawaambatanishia na ushahidi wa kwamba amelipa, huu ulikuwepo mbele ya kamati na Feisal aliutoa na Yanga hawakatai kuupata, lakini kwa kutofurahishwa na hicho kitendo, Yanga waliamua kuirudisha ile pesa kwa Feisal. Kwa hiyo protest ya kwanza ilikuwa ni Yanga kurudisha pesa kwa Feisal kwanza. Walivyorudisha pesa kwa Feisal, wakaamua kwenda kumshtaki Feisal mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF. Sasa kazi yetu sisi ya kwanza kabisa ilikuwa ni kutetea na kuishawishi kamati kwamba uamuzi aliochukua Feisal ulikuwa ni sahihi kwa mujibu wa mkataba unavyotafsiriwa, lakini pia kwa mujibu wa kanuni za FIFA na za TFF. Na tukatoa na maamuzi ya FIFA ambayo yameshawahi kufanyika kuhusiana na vipengele hivyo. Umeona? Kwa hiyo tulipofika hapo siku hiyo tumemaliza kusikiliza, nafikiri kesho yake uamuzi ukatoka kwamba sisi kesi yetu haikuwa, yani tumeshindwa kuishawishi kamati kwamba Feisal alikuwa na haki ya kufanya alivyofanya. Wakasema wakatupilia mbali ile barua, yani kama vile haikuwahi kuandikwa kwamba barua ya Feisal kuvunja mkataba basi haina mashiko au haina nguvu, na wakasema Feisal aendelee kutumikia klabu yake mpaka mwaka 2024 ambapo mkataba unakwisha.
Sawa sawa.
Sasa sisi tulivyokaa tukajaribu kuangalia ule uamuzi, na tuligundua nini kwenye ule uamuzi? Ule uamuzi tuligundua kwamba tafsiri ya kamati kuhusiana na vifungu vya sheria, kwa sababu kuna sehemu ambayo upande wa klabu walisema kwamba Vifungu fulani vya sheria vinategemeana. Sisi tulikuwa tunasema kwamba havitegemeani. Kwa hiyo katika uamuzi wao kamati ilionyesha kwamba inakubaliana na Yanga kwamba vifungu vile vinategemeana. Sisi hoja yetu nyingine ilikuwa ni kwamba ule mkanganyiko uliosababishwa na vile vifungu wanavyodai vinategemeana, ambavyo sisi tulikuwa tunasema vitegemeana, ule mkanganyiko haukupaswa kumuumiza mchezaji.
Mm. Mm.
Lakini tunasema fine, tusiende tukaongea sana kwenye hayo.
Mm.
Lakini mwisho wa siku inapoonekana kwamba mchezaji ana makosa, mchezaji amevunja mkataba isivyo halali,
Mm.
staili yake ni nini? Tulivyosoma sana kwenye kanuni za FIFA na maamuzi ambayo yameshawahi kufanywa na FIFA na CAS, ikaonekana kwamba inapotokea mazingira kama hayo huwezi kumlazimisha mchezaji atumikie klabu.
Mm.
Kwa hiyo yale maamuzi ya kusema mkataba uko halali ni kama vile unamlazimisha mchezaji arudi kuitumikia klabu.
Mm. Club.
Kwa hivyo tukasema tuangalie zaidi tofauti na kutomlazimisha, anapaswa afanyiwe nini.
Mm.
Ikaonekana room ya kwanza ni kumtoza fine au kumwambia alipe gharama au wanasema madhara, damages, ama afungiwe kwa muda usiozidi miezi minne, mitatu au minne, sina uhakika sana nisije nikaogopa.
Mm. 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 Mm.
Umeona? Kwa hiyo ikaonekana kabisa kwamba kwa wale TFF kwa wameshaona kwamba huyu kijana alikosea, badala ya kumlazimisha kwenda Yanga, walikuwa wanapaswa aidha kumpiga fine ama kumfungia kwa muda fulani, na angemaliza kifungo ama kulipa fine, basi alikuwa mchezaji huru.
Mm. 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 Sawa sawa. Kwa hiyo mkaamua kufanya review sasa hapa.
Umeona? Lakini game plan hiyo sasa ni nje ya box.
Mm. Mm.
Game plan ni kwamba ule uamuzi wa kwanza uliomwambia kwamba Fei ni uliosema kwamba Fei ni mchezaji halali wa Yanga, ina maana ulikuwa unawapa Yanga nguvu ya kumuuza kwa bei wanayotaka, kwa sababu ingeonekana kwamba alikata mkataba kwa uhalali, ina maana Yanga wasingepata kitu.
Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbuka kwamba sasa ikaonekana this is a financial war, yani ni vita
Kimaslahi.
ya kimaslahi.
Mm.
Umeona kwamba kama TFF wangetoa hukumu wakasema kwamba huyu bwana aidha alipe gharama, obviously zingekuwa ni ndogo, ama utumikie miezi minne, pia kwa Yanga ingekuwa imechuja hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Basi nafikiri aidha ni kwa matashi yao wenyewe au labda kwa siasa za mpira, wakaona kwamba hii option tuliyowapatia ambayo iko kwenye precedent za FIFA pia haikuwa nzuri.
Mm.
Kwa hiyo tulivyoenda kufanya review kuomba kwamba basi hata kama mmesema kwamba alikosea, basi hii adhabu haisimlazimishe kurudi kucheza kwenye klabu ambayo tayari moyo wake ulishahama.
Mm.
Lakini huyu kwa vile ni kijana, sheria inamruhusu kwenda kutafuta maslahi sehemu yoyote anayotaka.
Kabisa.
Watu wengine wanaweza wasipende kusikia kwamba anaenda kutafuta new challenge, lakini that's the reality, ndio ukweli.
Mm.
Unaona, nitahukumiwa sehemu yoyote kwamba Fei alikuwa anatafuta maslahi.
Sawa sawa.
Kwa tafsiri yoyote, unapoondoka klabu moja kwenda klabu nyingine, unatafuta challenges mpya.
Mm.
Challenge inaweza kuwa ni pesa, challenge inaweza kuwa ni wachezaji tofauti wa kucheza nao, au benchi lingine la ufundi, au mashindano tofauti unayoenda kukutana nayo. Kuna watu wengine wanataka kusainiwa timu ambayo inacheza Champions League tu, whether analipwa hela kubwa, alipwa hela kubwa, ni vitu kila mchezaji ana matamanio yake.
Mm.
Sasa hatukupata kuwahi kusikia Fei ameonyesha matamanio yake ilikuwa ni wapi na anakwenda wapi. Kwa hiyo ni vigumu sana kuanza kuleta ugumu katika mambo kama yale pale.
Mm.
Kwa hiyo kwa maana hiyo review ikakwama. Sasa sisi kwa mwendelezo wetu ni kwamba review ikikwama basi twende CAS.
Mm.
Kwa uzoefu wetu ambao tumekuwa nazo kesi nyingi ambazo of course zingine hazijawa reported, zingine zimekuwa reported. Hiyo ya Morrison kwa mfano tuliofanya, ni tulijua kabisa kwamba kwa tafsiri ambayo TFF waliifanya kwetu sisi, kwa maoni yetu, kwa heshima sana kwao, kwa maoni yetu tuliona kwamba wamepotoka, na tuliamini kabisa kwamba tukienda CAS basi CAS wangeweza wakapindua maamuzi ya kamati, basi huyu bwana mdogo akafanya nini?
Mm. Yes. Mm. Sawa sawa.
Akaendelea kutafuta maisha yake wakati umri anao.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo sisi kasi yetu ilikuwa ni kukimbizana na rufaa ya CAS.
Mm.
Umeona? Lakini nafikiri baadaye kuna baadhi ya viongozi, Mzee Rage nafikiri aliojiwa akasema, bana CAS unaweza ukaenda ukashinda kesi, gharama za CAS ni kubwa na nini, sijui kama ndicho kilimhofisha Feisal au nini, lakini in the end Ikaonekana kwamba sasa sisi tulikuwa tunafikiria kwamba aende CAS.
Mm.
Kuna watu wengine wakafikiria kwamba usiende CAS, unaweza kurudia ukarudi TFF ukaomba tena. Unaona, unaweza ukarudi TFF ukaomba tena.
Sawa.
Sasa bahati mbaya mimi sijui hilo shauri ambalo limeamuliwa, limesikilizwa jana, nafikiri uamuzi umetoka leo. Sijui hasa walikuwa wanaomba nini.
Lakini walichokiomba wamepeleka tena barua nyingine, na hili lilipelekwa tangu mwezi uliopita kwa shirikisho la soka Tanzania TFF wakiomba kuvunja mkataba, mbali na barua ile ya kwanza ambayo aliipeleka Yanga. Sasa maswali yanakuwa ni mengi kisheria, ilikuwa ni halali ama ni sahihi kupeleka barua ya kuvunja mkataba kwenye kamati ile ile ambayo hawana imani nayo?
Anyway, kwamba hawana imani na kamati tusiliongelee kwa mtindo huo, kwa sababu nafikiri swala la kutokuwa na imani na kamati liliwahi kuibuka, lakini likatolewa maamuzi, na hata sisi tulivyoenda kwa ajili ya review ilionekana kwamba sasa hatuna wasiwasi tena kwamba kamati iko compromise. Tukajua kamati imepewa nafasi ya kutosha kufanya maamuzi tena. Kwa hiyo swala la kutokuwa na imani na kamati hilo halikuwepo tena. Nafikiri hata walivyoamua kurudi kipindi cha tatu sio kwa sababu walikuwa wana wasiwasi au labda walifikiri kwamba kamati yani nafikiri walijua kwamba kwa vile ndicho chombo chenye mamlaka hayo, basi kingeweza kufanya maamuzi kwa kupewa vitu fulani fulani. Kwa hiyo mimi kwenye hili shauri la tatu nakosa nguvu sana ya kutoa comment kwa sababu bahati mbaya sikuwahi kupata ile complaint.
Like
Nikajua ile complaint ina maneno gani na walikuwa wanaiomba TFF ifanye nini. Na kwa kumbukumbu zangu, lakini unajua ugumu niliokuwa nauona ni huo kwamba tayari TFF imeshasema kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga na imetoa amri kwamba Feisal aendelee kuitumikia Yanga. Na kwa upande wetu wakati tunasimamia kesi tulikuwa tunaona kwamba wakati tunaendelea kufuatilia review haikuwa jambo mwafaka sana kumlazimisha mchezaji aende kutekeleza hukumu iliyotolewa kwa sababu labda maamuzi yangebadilika. Sasa katika situation ambayo mchezaji bado hajarudi kutekeleza ile hukumu na anataka kuvunja mkataba, sijui, najaribu kufikiria lakini sina uhakika sana sababu walizotoa yani za kuomba kuvunja ule mkataba, sina uhakika ni kitu gani walikifanya, lakini napata ugumu sana kulijadili hilo swala kwa sababu sina facts za kutosha.
Sawa. Lakini
Na ninafikiri kwamba ingewezekana iwapo Feisal angerudi klabu akawaambia klabu, bana, mimi nataka kuvunja mkataba, na klabu ikamkatalia, basi kwa vile klabu imekataa, wazungu wanasema unreasonably, angeweza akarudi TFF akamwambia, jamani, mimi nimeonyesha sababu, nimeonyesha willingness ya kuvunja mkataba, nimewapatia ofa hii hapa, tuvunje mkataba, wamekataa. Nafikiri hapo TFF ingeweza kufanya kitu fulani.
Kwa kumbe Feisal angefanya hivyo angepata usahihi wa kulitatua hili.
Na yani nafikiri kama mimi ningekuwa labda nimepewa na mimi nafasi ya kukaa kama mwamuzi, kwa sababu kabla hujaniambia kwamba nataka nivunje, ni kwamba lazima uonyeshe kwamba huyo mtu ambaye unaonyesha kwamba unataka, yani kwa mfano kama hiyo kwamba inabidi ili kuifikia kamati, kwa mawazo yangu, labda hata kama ningekuwa namshauri mteja ningemshauri kwa mawazo yangu, kabla ya kufikia kamati, jaribu kataliwa.
Sawa sawa.
Jaribu kataliwa. Kwa hiyo mimi sina uhakika kwamba baada ya kuwa tumemaliza ile revision ikawa vile Feisal alirudi klabu labda akafika akawaambia, bwana jamani, pamoja na kwamba mmenishinda, lakini mimi sina furaha, naomba kwa sababu hizi na hizi na hizi na hizi, kwa proposal hizi na hizi na hizi, naomba tuvunje mkataba. Na labda klabu ikakataa. Hizo sijui kama ziliwahi kutokea na nini. Zilikuwa zipo ambazo zingeweza zikakata mkataba bila kujali whether or not Feisal amerudi kambini, amerudi klabuni, amekaa, amecheza, ameomba kuvunja mkataba akakataliwa.
Kutokea.
Kama sijui, yani sijui, nashindwa sana kucomment, lakini kwenye hii kesi ya tatu, kwa vile mimi sikuwa wakili wa Feisal katika kipindi hicho, nitabaki tu kuspeculate kwa sababu sina document.
Sawa.
Sikuwahi kupata dokumenti za shauri wakati nalianzisha. Sikupata advantage ya kuona hoja zilizopelekwa na mawakili wa pande zote mbili. Sijapata uamuzi ule mrefu uliotumika na TFF na nini, lakini ukiniuliza against theory yetu ya kwenda CAS, kwa kweli bado mimi ningetetea tu kwenda CAS.
Sawa sawa. Lakini sasa maswali mengine yanaibuka kwamba Feisal wakati kesi yake kipindi kile wewe unamsimamia ilikuwa inakwenda muda hadi muda kwa taratibu kulingana na kamati ambavyo ilikuwa ikitaka. Kwa muda ule wote ambao mlikuwa mkisubiri shauri, mkisubiri maamuzi ya kamati, Yanga walikuwa wanatimiza jukumu lao kama waajiri la kumuingizia mshahara kama mwajiriwa wao.
Siwezi kusema ndio ama hapana, kwa sababu kwa bahati mbaya mimi na mchezaji hatukuwahi kuongea kuhusiana na stahili zake, na mimi kama wakili nitakuwa mtu si muungwana sana kama kwenye chombo cha habari nitathibitisha kwamba Feisal analipwa au Feisal hakulipwa. Umeona, na bahati mbaya labda kipindi ambacho ningekuwa niko katika huduma yake ningeweza kumpigia simu nikamuuliza kabla sijaongea na wewe, lakini kwa sababu sasa siko kwenye huduma yake sijui, na bahati mbaya sitaki kujua kwamba nini kitu gani kinaendelea kati ya yeye na klabu yake, kwa sababu so far sasa hivi wakili anayetumika ni mtu mwingine.
Okay.
Nafikiri yeye ndiye ana mandate ya kuongelea kuhusu mambo ya Feisal. Labda mimi nita comment kwenye mambo ya kisheria yale yanayohusiana na kipengele nilichokuwa nakifanya, na hivyo vingine nitaongea tu kama mtu mtaani.
Sawa, tumeshuhudia tu kama wiki mbili ama mwezi mmoja uliopita Feisal pia akiposti katika akaunti yake ya Instagram maneno kama ya kuwashambulia wanasheria wa klabu ya Yanga na kuhisi kama hakutendewa haki na kamati na kusema kwamba rekodi yake uwanjani imekuwa bora. Je, rekodi ya mwanasheria wa taasisi ikoje? Yaani kana kwamba ameweka neno lenye question mark hapo. Haya maneno katika mitandao unahisi yanafanya ugumu wa kesi kuwa mkubwa kwenye hili kisheria?
Hapana, mimi nafikiri maneno ya mitandaoni hayawezi yakaingia kama hao waamuzi wako soba. Haya maneno ya kwenye mitandao hayawezi kuwa ni fact ya kuweza kusaidia ama kuharibu uelekeo wa hukumu. Unaona, lakini swala la hiyo aliyoposti, kiukweli bahati mbaya mimi hiyo posti sijaiona. Mimi siko sana kwenye Instagram na yani sina sana ukaazi kwenye mitandao ya kijamii. Labda nitajaribu kujifunza sasa, lakini niseme tu point yangu ni kwamba kama Feisal aliamua kucomment hivyo dhidi ya mwanasheria wa Yanga, nafikiri ni mtu kama mtu ambaye anaumizwa na yale yanayotokea, na kwa hiyo ukiamua kuretire, yani kuondoa kutoa gesi moyoni, basi labda unaweza kuamua kuongea vitu unavyoviongea.
Okay. Lakini pia sasa hivi kesi ndio imekwisha fikia hapa.
Unaona, kwa
Feisal bado anataka aondoke, Yanga wanalazimisha arudi kwenye klabu. Na yeye mwenyewe hii ya kubadilisha wanasheria pia hauoni kama inamrudisha nyuma? Amebadilisha wanasheria mara kwa mara.
hapana, yani labda nikueleze kitu kimoja na ni Msabaha. Feisal hajabadilisha wanasheria. Hao wote unaowaona tulikuwa jopo hili moja, tulikuwa jopo moja sisi wanaume wawili, wa mama wawili, unaona. So all through tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano. Ni kwamba tu kwamba sura zilizokuwa zinatokeza mbele ni zipi katika stage ipi, lakini hawa ni mawakili ambao Feisal alikuwa nao tangu mwanzo. Ni kwamba tu sisi kwa mazingira yaliyojitokeza, basi ilionekana kwamba kwenye hii stage inayofuata tupumzike, lakini it is the same team, unaona.
Sawa sawa.
Lakini kubadilisha timu hakuwezi ku ruin chances za mtu kama mawakili wameenda kutekeleza kazi yao ipasavyo bila kujali kwamba nani yuko pale. Siwezi kujisemea mimi wala rafiki yangu Makubi kwamba tukiwepo sisi ndio kesi inakuwa nyepesi. Hapana. Ukiwa na kesi nzuri na wakili wako ametoa hoja zinazoani regardless of sura ya nani au maarufu wa nani, kesi inapaswa kwenda kulingana na vigezo ambavyo viko Viko kisheria zaidi kuliko choice ya mtu na personality. Kwa hiyo sidhani, siwezi kusema kabisa kwamba kesi imekuwa ngumu kwa sababu ya watu wengine kushika hiyo kesi.
Na Yanga wamewasilisha pingamizi sasa, hiyo kesi wanaona kama haina mashiko, isisikilizwe tena TFF. Kwa Feisal sasa unafikiri kisheria anaweza akafanya nini?
Hiyo kwamba Yanga wameweka pingamizi kesi isikilizwe tena TFF, hiyo sina taarifa nayo.
Na wameithibitisha pia jana.
Na taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba tayari TFF wameshatoa maamuzi ambayo labda wanaweza wakaomba tena yafanywe mapitio, kwa sababu mapitio ni haki ya kila mtu ambaye hajaridhishwa na maamuzi ya mwanzo. Nafikiri muda upo bado, anaweza akakata rufaa kwenda CAS aidha kwa maamuzi yale ya mwanzo ambayo tulikuwepo sisi, na bado anaweza kata rufaa kwenye maamuzi haya. Kwa hiyo mwenyewe anaweza akaamua ni basi gani alipande kati ya mawili. Umeona? Kwa hiyo ukiniuliza mimi nitasema basi rahisi kupanda ni ile la kwetu ambalo tulikuwa tumefikisha pale kwenye hicho kituo tulichofikisha, ni rahisi zaidi kufika kuliko hiki kingine ambacho mimi siwezi kukiongelea kwa sababu sina taarifa za kutosha. Kwa hiyo bado anaweza akaenda CAS. Unaona, anaweza kuwa amechelewa muda, lakini nafikiri bado anaweza akaomba apewe muda zaidi wa kufanya hivyo, kwa sababu pia bado alikuwa anajaribu kutafuta haki zake katika chombo hicho hicho maybe. Unaona, kwa hiyo bado ana nafasi ya kwenda kata rufaa CAS ili aweze kusikilizwa aidha kwa maamuzi haya, kwa sababu ni maamuzi ya karibu, hata muda wake nafikiri hata siku mbili bado. Kwa hiyo anaweza kuamua kuenda CAS kwa ajili ya haya, kwa sababu baada ya kamati ya TFF hiyo ni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kufanya maamuzi, njia inayofuata ni CAS. Na hata kwenye ule uamuzi ambao ulitunyima ushindi mwanzoni, walistate kabisa kwamba asiridhika hapa aende CAS. Sijui kwenye uamuzi kama wamestate hivyo.
Okay.
Kwa hiyo bado akitaka kupambana anaweza kupambana akaenda mbele, lakini pia anaweza kufuata ushauri huu uliotolewa kwenye uamuzi wa leo kwamba anaweza akaenda akakaa chini na watu wa klabu yake akawaambia, na wataelewa kwamba mimi siko happy, ninaendelea kupata madhara na kwa mazingira ambayo nimeshawekewa siwezi kurudi kufanya kazi na nyie, let me go, niambieni masharti yenu ni yapi. Hiyo itaisha, wanasema amicably, itaisha kwa majadiliano na itakuwa imeenda vizuri. Kwa hiyo ana option hizo mbili, kwenda mbele kisheria ama kurudi chini kuweza kudiscuss nao, wanaweza wakamuelewa wakamwachia.
Sawa, asante sana wakili msomi Nduruma Majembe, na wengi tunafahamu rekodi yake. Wakili msomi Nduruma Majembe aliwahi pia kumtetea Bernard Morrison kesi yake na akashinda, na amefunguka mengi hapa. Nduruma Majembe umeweza kumsikia. Na asante sana kwa wewe mtazamaji wa Khamsa TV, endelea kubaki nasi, tutakuletea kila aina ya taarifa kuhusiana na kesi hii kisheria ili uweze kufahamu kiundani kuhusiana na kesi hii.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.